Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni yule yule mama yenu, Mama JJ. Kabla tujaendelea na topiki yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea kuonyesha yeye ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Tumeeleza maana ya nini ya umiliki. Kila siku ni swala letu ya kujikumbusha. Ninakuja kuongelea topiki yetu ya leo inasemaje? Kichwa cha habari kinasema kutomiliki kutokana na nguvu za mizimu, uchawi na uganga. Narudia tena. Topiki yetu ya leo naenda kuongelea kutomiliki kutokana na nguvu za mizimu, uchawi na uganga. Sasa leo wasikilizaji wangu, naona mtakuwa mnajiuliza Mama JJ leo imekuwaje kutuletea haya mambo? Jamani, nimeleta haya mambo kutokana yapo kwa sababu ni nguvu ambazo hatuzioni. Sasa kuna nguvu gani hapa duniani? Ziko aina mbili tu. Kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya miungu. Tunapomwomba Mungu akatenda miujiza, akafanya mambo makuu, huaga zile nguvu hatuzioni, lakini tunatambua Mungu ametenda. Kwa hiyo hata kwenye mipango huko kwenye upande wa miungu wana vitu vyao ambavyo wakiviabudu wanajua, au wakivifanya wanajua ile miungu imetenda. Sasa kwa nini tunaenda kuongelea kwenye miungu? Yaani kwenye miungu, yaani mizimu, uchawi na uganga, kwa sababu huku kuna masharti ambayo yanafanya watu wasimiliki. Kutomiliki kwenye nini? Kwenye kumiliki kwenye uchumi ambayo imebeba biashara au kazi, wengine familia, ndoa, umenielewa, wengine magonjwa kwa sababu ukiumwa sana huwezi kumiliki, na tabia zingine nyingi tu ambazo utakuta kuna familia nyingine yani divorce ni divorce kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Kuna wengine ndoa haziendi, kuna mwingine yani akitaka wanachumbiwa muda wa kutolewa mahali mchumba amekimbia. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kutomiliki. Sasa swali, kwa nini? Kutokana kuna vipengele tutaenda kuviongelea, lakini kabla tujaanza kuongelea hivyo vipengele, hebu tuchanganue kujua nini maana ya hivi vitu vitatu: mizimu, uchawi na uganga. Ninaanza na mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni family spirit. Family spirit ambayo inaongozwa na mashetani au na mapepo. Hii mara nyingi iko kwenye ukoo. Ukoo fulani kuna kitu wanakiabudu wenyewe. Kuna ingine inaweza ikawa mti, mito, au ni sehemu, au kuna mnyama, kuna vitu tofauti, inategemea kabila au koo inakotoka. Sasa hii mizimu inakuwa ina uhalali kwa sababu imetokea kizazi na kizazi na kizazi kinaendelea, kutokana wao ni sehemu ya kufanyia ibada as ukoo, as a family. Kwa hiyo kuna uhalali wa hivi vitu. Sasa ni sababu gani inasababisha kwamba ukiabudu hii mizimu au ukiabudu au ukiwa ndani ya hiyo mizimu? Hii mizimu nitaongelea kila kipengele na sehemu yake. Umeona? Kuna ala, kabla sijaendelea, acha niendelee tu kueleza maana afu baadaye nitaelezea. Okay, nimeelezea maana ya mizimu ni nini na kuja uchawi. Uchawi ni maarifa au utaalamu ambao unaongozwa na nguvu za mashetani na mapepo, ambayo kwa niaba yake wazee au kuna watu bado wanaendelea kutumia huu uchawi kwa ajili ya kujikinga, mazindiko kwenye nyumba, mazindiko kwenye mashamba. Uchawi huu unatokea kuharibu watu, kuwaloga watu. Kuna watu hapo, watu kazi zao ni kuharibu tu, kuwaloga watu for no reason. Yule yuko hivi nitamloga, umenielewa? Mwingine anaenda kwa ajili ya kuloga apate position, apate kuloga kwa ajili apate kazi, apate kuloga. Mambo ni mengi. Kuloga tu yani inakuwa uchawi, umenielewa? Uko una exist kwa sababu hata haya mataifa tunasikia tu kuna lugha ambazo witchcraft, witch doctor, yani those kind of things. When your name is Freemason, Illuminati, ni umo mote vinatoka kwenye umo kwenye uchawi. Sasa tunaingilia katika kitu kingine tena, uganga. Nini maana uganga? Uganga ni huduma ambayo inatolewa Na waganga wenyewe kwa kutumia hizi hizi nguvu za mashetani au mapepo. Sasa waganga wanatoa huduma gani? Kuna watu wanaamini naenda kwa mganga kutafuta mafanikio. Kuna watu wanaamini naenda kwa mganga kusafisha nyota. Kuna watu wanaamini kwa mganga nikapandishwe cheo. Kuna mtu anaamini kuna kwa mganga nikapate ndoa, nikaharibu ndoa, nikafanya mabadiliko mambo yote. Ndio pale utakutana na watu mchana kweupe wanavunja nazi, wanaoga mabarabarani, wanafanya makafara. Hiyo yote ni kwenye huo, wanatoka kwenye uganga. Ni mtu mmoja anaenda kupata huduma kwa yule mtu mhusika ambaye anaitwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu nikisema mganga inaweza kuwa mganga wa hospitali. Hapa ni mganga wa kienyeji, anapiga ramli, ukienda na kupigia maramli na kuelezea mambo yako yote. Umeona hayo? Ndio maana hiyo. Kwa hiyo nimeelezea maana ya mizimu, nimeelezea maana ya uchawi, nimeelezea maana ya uganga. Sasa tunakuja kuongelea pointi 4 tu ambazo zinafanya watu kutomiliki kutokana na hizi nguvu. Sasa katika hizo pointi 4 nitaanza. Pointi ya kwanza, kuna kitu kinaitwa masharti. Kwenye mizimu kuna masharti, kwenye uganga kuna masharti, kwa waganga kuna masharti. Sasa haya masharti usipoyafanya sawa sawa, wewe ambaye mhusika mkubwa au wazazi huku nyuma au wazee waliingia masharti ambayo hamkuyatekeleza, watoto mnaokuja, kwa hiyo inasababisha watu kutomiliki. Na kama mjawahi kusikia, kuna watu wengine kwamba hii wewe analalamika mambo hayaendi, wamemwambia umeaga, rudi kwenu. Akienda akirudi mambo yamekaa safi. Akienda kule anakutana na wazee wa ukoo, wazee sijui wa nini, wanafanya mambo yao, akirudi anafanya hiyo mambo yani kwa yeye anaona mambo yamekaa sawa. Au kuna ndoa mmefunga mjaenda kuzitambulisha huko, umenielewa? Au kuna vitu vingine mmevifanya, mtoto amezaliwa mjamtambulisha au whatever, lazima mtoto atambulishe. Ni hayo yote kwa ajili ya masharti, kwa sababu wana masharti yao. Mtoto akizaliwa nini wanakitaka, kitovu, those kind of stuff. Sitaki niingie in deep sana hapa, tutachanganyana. Haya, tunakuja point number 2. Kuna mikataba ambayo inakubalika katika wanakubaliana katika hawa watu wawili. Watu wawili unaweza ikawa wewe ndio uliingia katika hiyo mikataba, au walikuwa wazazi wako au vizazi vyako viliingia kwenye hiyo mikataba. Sasa ile mikataba inapokuwa haifuatishi, ndivyo zile effect zake unakuja kuziona wewe au yule mhusika mwenyewe. Umeelewa? Ndio maana utakuta kuna familia ndoa ni shida. Unaona, utakuta mtu yani anapata mchumba wa kwanza, muda wa mahali kakimbia. Anakuja wa pili kapata, muda wa mahali kakimbia. Kuna mwingine akizaa mtoto baada ya miaka miwili anakufa. Kuna mwingine anazaa mwaka mwingine hivyo. Kuna vitu ambavyo haviko normal. Tunakubaliana mwanadamu yote ameumbiwa mitihani ya maisha, lakini kuna vitu vingine vikijirudia sana unaona this is not normal, ambao tunakuja kuangalia katika hivyo vipengele. Sasa nimeanza cha kwanza masharti, nimesema. Cha pili mikataba inapokiukwa ndivyo adhabu zinakuja huku. Sasa ninakuja sababu ya tatu, sadaka. Hii sadaka nyingine inakuwaga makafara, umenielewa? Kuna damu lazima zimwagwe, umenielewa? Kuna kila mtu anahitaji cha kwake, anahitaji. Kuna wengine kuna mashilingi unabidi uyapeleke, kuna kila kitu ambacho hichi kwenye sadaka wenyewe wanajua ni sadaka gani, weza za nafaka na au za sadaka ya machenji chenji tu ya hela, au sadaka za damu, au sadaka ya kitu chochote kile ambacho wanakitaka wao. Umeelewa? Sasa zile sadaka zinavyokuwa hazitolewi katika majira yanayohitajika zile sadaka, ndivyo utakuta mambo yanatokea hayaendi. Utakuta kuna watu wanasema mimi na mkosi, yani anajaribu anakopa mkopo benki, mara anauguliwa, hela yote inauzwa mpaka inaisha, hajakaa sawa, anajaribu kile kinakwenda, kila unachoshika hakiwezekani. Hii hapa tunajua sadaka hazijatolewa. Umeelewa? Sasa kuna kipengele cha mwisho ambacho kinasema ibada. Hivi vitu mizimu, uchawi na uganga vinafanywaga ibada. Wale ambao ni waganga wenyewe wanajua kwamba kuna mida yao ya kufanyaga ibada. Sasa wanapo kwamba wameondoka, wanatakiwa watu walisishwe wafanye zile ibada, hakuna basi kizazi nacho kinapata shida. Wewe ni wewe mwenyewe mganga au ni nani, lakini utakuta generation yako wewe muhusika, kizazi chako, umeelewa vizuri, kinapata shida, mambo hayaendi.
Unajiuliza kwa nini? Kwa nini inakuwa vile? Unaona kuna watu wengine they don't deserve maisha wanaoishi. Haya maisha sio ya kwao, lakini muda mwingine watu wanakuwa hawajui. Na wanakuwa hawajui kwa nini? Kwa sababu unakuta kuna muda mwingine kuna exposure, alafu kuna education. Kuna watu wamesoma sana, wamepata elimu, wamekuwa na exposure. Sasa hii mambo ya mila na desturi kwamba alifanya nini, they don't wanna believe it na hawataki kuhusika. Ni jambo jema, hutaki kuhusika na hutaki kujua, basi jikite kwa Mungu, kwa sababu zile adhabu zinaendelea. Kwa sababu kwa Mungu haupo, kwenye mizimu haupo. Sasa hapa unakuwa unapigika. Ndio maana tena kuna wengine tena naona mambo yanaenda vibaya, anaenda kwa mganga, mganga anambia bwana, mizimu yenu haina, imekasirika, mjaiabudu, leta mbuzi. Umejirudisha kwenye yale mambo unajiungamanisha. Kwa hiyo unakwenda kuchinja yale mambuzi kule, kizazi chako ujue kitapambana na hii hali. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu vinatokea hawajui wazazi walitoka wapi, umenielewa? Kwa sababu kuna wazazi wengine nyumba walizifanyia mazindiko, ile zote ni vitu ambavyo vinakuja ku affect. Mashamba wamezindika, kwa hiyo mnakaa ndani mamezindika madude mengine hujui kama wamezindika majini au wamefungua wamezindika manini, yani inakuja inaku affect. Lakini hivi vyote ni huko katika kuzindika ni uchawi mmoja wapo. Okay, umekuwa mganga kilinge, ukifa kuna mtu mwingine lazima alisi kile kilinge. Akijalisiwa basi ni tafulani kwenye ukoo. Anatafuta huyu ataki, anatafuta yule ataki, basi maisha hayaendi. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Kwa hiyo sasa kwa nini nimeongelea sana na sitaki nichanganue sana kwa sababu nitaingilia kwenye sehemu zingine ambazo ni, yani kuna maswali mengine nitakuwa siwezi kudig sana kwa sababu kuna mengine sijawahi kuvipractice mimi. Umeelewa vizuri? Mimi point yangu hapa nalenga nini? Wewe mwanadamu ambao umeamua kwamba unataka kuwa mstari gani, utakiwi tu kuwa na exposure au na elimu tu afu ukaacha mambo mengine hapa katikati utapigika. Chagua kwamba kwa Mungu mtafute Mungu kweli kweli. Usimtafute Mungu siku ukijisikia tu kwamba leo naenda kesho siendi. Na kama uko huku kwenye hii miungu lazima ujue kuna masharti. Na masharti, mikataba, sadaka na hizo nini na ibada zisipofanyika, kuanzia wewe mwenyewe ukikiuka mpaka kizazi chako huko wanasafa. Umeona? Na kingine tena, mimi sijawahi kuona kwamba huyu mtu anayemtegemea Mungu utakuta mali zake analithisha kizazi na kizazi na kizazi. Na huyu naye alitafuta hii mali au vitu vingine kwa haya mizimu na uchawi na uganga, unakuta kwenye kurithisha na yenyewe inakuwa shida kama haujakizi haya mambo ambayo nimeyasema, ambayo ni masharti, mikataba na nini na sadaka na nini na how can I call it, na ibada. Kama usipofuatilia hivi vitu vinapurukutika. Ndio maana kuna mtu, yule alikuwa tajiri amefanya sijui nini nini. Kuna watu wengine wanaambiwa lala chini. Haya yote ni masharti. Lala chini, mtu baadaye anaona nimechoka. Okay, umechoka, hizi vinaondoka vile vitu. Kwa hiyo sasa, pamoja na exposure yetu, pamoja na elimu yetu, pamoja na maisha yetu kuwa bora, embu jamani tujikite sana. Mimi jamani nitasema kwa Mungu. Huku kwa miungu sijawahi kujaribu kutokana na yale maisha yake na masharti yao na manini. Hapana. Lakini Mungu huyu ni Mungu wa rehema na neema na baraka nyingi zimejaa. Umeona eh? Na hana masharti kwamba leo hujamwabudu kesho atakurudi. Ni Mungu anakupa time tu kwamba mtu wangu atarudi, tutafanya toba, maisha yataendelea na hatakuwa hivi. Lakini pande hii. Kwa hiyo sasa ninaomba hapa watu, sorry kwa nyinyi mnaoniangalia, kama unapitia kuna matatizo yanajirudia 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 yanajirudia, ambayo unaona hii sio mitihani ya maisha ya kila siku. Why kila mwaka mimi nipate mimba nikizaa, baada ya mtoto afika miaka miwili anakufa. Mwaka unaofuata nimepata mimba nyingine, baada ya miaka miwili mtoto amekufa. Miaka hiyo miwili inaendana. Au unajiuliza kwa nini mimi nikipata mchumba, umenielewa, akifika mchumba wa kwanza tuko vizuri, muda wa mahali anatoweka, anakuja mwingine, muda wa mahali anakimbia. Haya, tunakuja kwenye ndoa. Ndoa watu wakishafikisha muda fulani divorce, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Au kuna nyingine watoto wa kiume tu wataolewa, lakini watoto wa kike hapa a au watoto, yani hivyo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa nini vikae katika hii hali? Alafu unakuja sijui unajaribu kuangalia katika ile generation yenu kwamba nyinyi mmepitia na hao wengine waliozaliwa wamepitia, unaona hii sio ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo ukigundua hivyo vitu, Unaenda kuchukua mkopo banki, unataka kujaribu biashara, umeuguliwa ile yote mpaka yani mgonjwa inabidi apelekwe India mpaka ile hela yote iishe. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa lazima ujue uko wapi na unafanya nini. Tusikatae jamani, pamoja na exposure yetu na elimu yetu, tusikatae kwamba haya mambo hayapo. Mambo yapo, na mnaofanya biashara katika sehemu fulani mnajua, kwa sababu kuna wengine wanavunja hata nazi mchana, wanaoga kweupe, hawajali nini wala nini, wanatafuta zile nguvu ambazo nguvu zile hatuzioni, lakini kwa imani ya kila mmoja aliye naye wanajua zinawatendea kazi. Haya, mabibi na mabwana, matumaini yangu mmenielewa. Ninashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Sasa basi, video yetu ya leo, msisahau kulike, msisahau kushare na msisahau kusubscribe. Na chochote nilichokiongea labda kimemiss point fulani au wewe una knowledge zaidi ya nilichokiongea, karibu kwenye comment. Embu mwaga mambo pale, kwa sababu bado tunafundishana, bado tunaelimishana. Haya, mama yenu Mama JJ leo napenda kuwaaga nikisema bye bye, ila yule unaona mtu inamuhusu, embu share, embu mtumie kidogo aone ni kitu gani cha kufanya. Haya, asanteni, bye.